Safi kabisa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mnaendelea salama. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Kile ambacho nakuomba ni sikio lako, tafadhali tuweze kuandamana. Kiongozi wetu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kufanya kikao cha mazungumzo cha zaidi ya masaa mawili na viongozi kutoka taifa la Ulaya British ambao waliweza kufika hapa nchini. Kila kitu ambacho kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuzungumza, kwani baba aliweza kuelekea na viongozi wa muungano wa Azimio wa Kenya wengine. Haya yote ndiyo nataka tuweze kuyajadili hapa ili tuweze kupashana. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni kwenye kituo hichi, chukua sekunde moja au mbili uweze kupiga sub, uweze kubonyeza kengele, kisha ulike video, alafu ukipendezwa unaweza ukaishia ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu, na kuomba kipindi ambapo natusemeza tuambie mahala ambapo ulipo. Raila Azimio leaders meet new British High Commissioner Wigan. Nasikia Raila Odinga ameweza kupatana na kamishena mpya kabisa baada ya yule kamishena ambaye alikuwa ni rafiki yake, tunaweza tukasema rafiki yake kuweza kuondolewa hapa nchini ama kuweza kupewa uhamisho na mwingine mpya akaweza kuletwa, na hivyo basi huyu mgeni akaweza kumwalika Raila Odinga na kuweza kufanya mazungumzo. Unajua kipindi ambapo makamishina mama wajumbe wanatuma kutoka rubaa za kimataifa, ni jukumu lao kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mazungumzo na serikali ambayo iko mamlakani na kisha kuweza kufanya mazungumzo pia na vinara wa upinzani ili kuweza kuzoeana, kuinteract vizuri, waweze kuona ni wapi ambapo maybe siasa za Kenya zinazidi kulemewa, ni wapi ambapo wanaweza wakachangia ili tuweze kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele kiundani. Sasa ile ambayo baba Raila Odinga aliweza kuyazungumza ndiyo hayo nataka niweze kukuelezea. Azimio la Umoja wa Kenya leaders on Wednesday held a meeting with the new British High Commissioner Neil Wigan. The opposition leaders were led by former Prime Minister Raila Odinga, who was accompanied by Democratic Action Party of Kenya DAPK leader Eugene Wamalwa and the National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi. According to ODM, Wigan and the Azimio la Umoja wa Kenya leadership reflected on and lauded the long historical ties between Kenya and the United Kingdom. Unasikia mtazamaji wangu? Sasa umekwisha pata taswira kwamba Odinga aliweza kufanya kikao na taifa la United Kingdom. And by the way, do you know United Kingdom ndilo taifa ambalo tunaweza tukasema kwamba baba akiwa amefanya nini? Akiwa kwenye likizo yake kutoka kwa ulingo wa siasa, huwa anaelekea United Kingdom kuweza kufanya nini? Kuweza kufanya ama kuweza kubarizi, kupumzika hapa na pale. Na kikao hichi cha Raila Odinga na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, kikao ambacho wameweza kufanya na kamishena kutoka United Kingdom, kinakuja kipindi ambapo taifa la United Kingdom liliweza kusimamisha msaada wa shilingi bilioni 18 ambazo walikuwa wamepeana kuja hapa nchini ili kuweza kuunda, kuna mradi fulani ambao walikuwa wanaunda Nairobi CBD. Tangia wakati huo waweze kupeana hela hizo, walisema kwamba imebidi waweze kusimamisha pesa hizo kwa sababu tangia waweze kupeana kuja hapa nchini hawajaweza kuona contractor wakiwa wamepewa contract kuzamia kwenye swala la kuweza kuchapa kazi ili pesa zao ambazo waliweza kuchannel na kupeana kama msaada kuja hapa nchini ziweze kuchapa kazi. Kwa hivyo waliweza kutilia dukuduku. Umeshaelewa sasa mkutano wake Raila Odinga na kamishena wa Marekani, yani wa United Kingdom, unakuja kipindi ambapo hiyo sakata iliweza kutokea. Wigan praised Kenyans for the long and difficult struggle for democracy and a new constitution with devolution. Unasikia huyu kiongozi ambaye waliweza kufanya mazungumzo naye Baba Odinga ameweza kuisifia Kenya baada ya kuweza kuhakikisha kwamba wanajinyakulia uhuru. He also appreciated the spirit of the ongoing bipartisan talks The leaders agreed to renew and strengthen the ties of democracy, stability, trade and investment. Neil Wigan was appointed as a new United Kingdom ambassador to Kenya in April. He officially took charge in July. Unaona Mheshimiwa Odinga ameenda kufanya by the way kazi ya president. Umesikia? Hii ni kazi ya president kwenda kuzungumzia masuala na jinsi ya kuweza kuimarisha demokrasia pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba unaimarisha biashara kati ya Kenya na United Kingdom, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha kitu ambacho kinaitwa investment. Kuweza kuita investors kutoka United Kingdom waweze kukuja hapa nchini waweke biashara zao, na unaelewa kipindi ambapo wanafungua zile biashara unakuta kwamba wana create kitu ambacho kinaitwa job opportunities. Unanielewa? Ana create job opportunities na vile vile wana generate revenue income. Inaitwa revenue ama taxes, vitu kama hizo mtazamaji wangu, serikali inapata pesa angalau kuweza kuwalipa watu hapa na pale. Lakini kitu hicho William Samoei Ruto hajaweza kufanya na High Commissioner wa taifa la United Kingdom. Umeweza kuona ni Raila Odinga ameenda kufanya hicho kikao na kamishna huyu ameweza kuzungumza jinsi ya kuweza kuimarisha biashara, waweza kuleta investment. Na unaelewa baba yeye kipindi ambapo anasema kwamba waweza kuleta investment hiyo tayari amekwisha waundia vijana kazi. Kipindi ambapo unaita investment ama investors wakuje, unaundia vijana kazi, kwa sababu tuseme wamekuja wamefungua hardware. Hii hardware maybe inauza sementi, inauza vyuma, inauza tuseme for example vitu mbalimbali. Katika unaelewa kwamba ile hardware lazima pawepo na mtu wa kusogeza, mtu wa kupakia kwa gari. Kwa hivyo hiyo ni job opportunity ambayo baba ameweza kucreate, unlike ile ambayo tunaambiwa kwamba nimeongea na Marekani wameweza kunipea 300,000 job opportunities za digital. Nimeongea na Saudi Arabia wameweza kunipea 500. Nimeongea na Ujerumani wameweza kunipea 300. Umeweza kusikiliza mtazamaji wangu, sisi tunaongea zile vitu ambavyo vinaonekana. Unanielewa? He replaced Jane Marriott who was moved to Pakistan after having served as a British High Commissioner for 4 years in Kenya. Wigan previously served as a British High Commissioner to Israel. Unasikia huyu mwenye ameweza kuletwa nchini Kenya, hapo nyuma alikuwa anafanya kazi upande wa Israel kama commissioner, lakini sasa waliweza kupata uhamisho. Ule Jane Marriott akaweza kutolewa hapa nchini Kenya akaelekea wapi huko Pakistan, na huyu ambaye alikuwa Israel ambaye ni huyu mgeni ambaye ni Wigan akaweza kuletwa nchini Kenya kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi kujenga uhusiano mzuri. Na mazungumzo haya mtazamaji wangu yanakuja kipindi ambapo siku 18 zimeweza kusalia tuweze kufanya nini? Tuweze kumaliza ile mazungumzo ya bipartisan kutoka upande wa Bomas of Kenya ili tuweze ama baba aweze kupeana mwelekeo kabambe. Na unasikia kutoka hapa waliweza kufanya nini? Waliweza kupeana motisha, wakaweza kukubaliana kwamba mazungumzo ya bipartisan yaweze kufanyika ili siasa za hapa nchini zisije zikayumbayumba. Unanielewa? Unajua walikuwa wanazungumzia hivi wakimaanisha kwamba kipindi maybe tuko na maandamano, unakuta kwamba serikali pande mbili na pande mbili, ama serikali upande huu inavutana na muungano wa Azimio. Kwa hivyo unakuta kwamba wageni hawaji nchini, na unaelewa huyu sasa yeye ametumwa hapa nchini kuja kuunda uhusiano mwema, huyu ambaye ni Wigan, na ndio maana ameweza kumwambia baba kwamba he embraces what we call bipartisan talks. Kwa hivyo yeye anataka bipartisan talks yaweze kufanyika ama mazungumzo yale yaweze kufanyika, alafu Kenya iweze kusonga mbele. Unaelewa, katika mazungumzo ya bipartisan baba aliweza kusema kwamba issue ya kufunguliwa kwa server iweze kuwa addressed, issue ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha ikuwe addressed, issue ya kuweza ama vyama kuweza kuheshimiwa iweze kukua addressed, pamoja na issue ya kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanateuliwa kuelekea kwa kazi hapa nchini bila ya kuweza kuegemea kabila ambazo ni shareholding hapa nchini, kuweza kufanya nini? Kuweza Wakenya wote kuweza kupewa kazi bila ya kuweza kuangalia zile kabila ambazo ziliweza kupiga kura kwa wingi, kwa sababu rais ni wa Wakenya wote. Unanielewa?
Rais ni wa Wakenya wote. Anyway, wazo lako mtazamaji wangu ni lipi baada ya kiongozi wa muungano wa Azimio kuweza kufanya mazungumzo na kamishna wa taifa la United Kingdom, na tumeweza kuelezwa kwamba waliweza kuzungumzia masuala na investment, kuweza kuita investors kutoka nchini United Kingdom kuja hapa nchini, wakaweza kuzungumzia biashara, masuala na trade, maybe kuna zile bidhaa ambazo Kenya inaunda, unaona kuna zile bidhaa ambazo Kenya inaunda kutoka hapa nchini waweze kuuza kuelekea upande wa United Kingdom. Yani ni kana kwamba baba ameweza kuundia taifa la Kenya soko kuelekea United Kingdom, kipindi ambapo waliweza kuzungumzia masuala na kibiashara. Vile vile huyu kamishna wa United Kingdom yaweze ikawa kwamba ameweza kuundia watu wake kutoka upande ule soko hapa nchini Kenya, kipindi ambapo ameweza kuzungumza na baba. Kuna zile bidhaa ama bidhaa ambapo unakuta kwamba United Kingdom wanaunda, kwa hivyo wanapaswa kuweza kuja kuuza kuja hapa nchini ili nasi tuweze kuzipata, ili na sisi pia nasi tuweze kuuza zingine kuelekea United Kingdom. Vile vile umeweza kusikia wamesema kwamba wameweza kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa democracy pamoja na stability. Democracy ni demokrasia, jinsi ambavyo maybe vyama vitaweza kuheshimiwa, jinsi ambavyo mrengo wa upinzani utaweza kuheshimiwa, jinsi ambavyo mrengo wa serikali utaweza kupewa heshima zake, unanielewa, pamoja na stability, yani ustawi wa taifa la Kenya. Wazo lako ni lipi kuhusiana na mazungumzo haya ambayo baba ameweza kufanya na kiongozi kutoka upande wa United Kingdom? Sema nasi na kile ambacho nakuomba kutoka hapo mwanzo sikuweza kukukaribisha, naomba radhi na kukaribisha kwenye kituo chako namba 1 cha Kenyan Media. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Maanake ukishapiga subscription utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupokea updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapoziachia. Usicheze mbali, tuweze kupatana kwa kanda ijayo.